Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 26, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 aya 20 hadi 23, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza mpaka ya 5 na aya ya 10. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?" Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, "Amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana anawaambia ya kwamba malaika zao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni." Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya malaika walinzi, na kadiri ya mafundisho ya kanisa, kila mmoja wetu amewekewa malaika wake mlinzi. Na sisi kama Wakristo wabatizwa, basi tumepata bahati hii ya kuwa na malaika walinzi kwa kila mmoja wetu. Mungu ametujalia zawadi ya malaika hao walinzi kusudi watulinde, watupiganie na kutuepusha na hatari zote za kiroho na kimwili. Ndugu wapendwa, tukitambua kuwa malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na daima wanafanya kazi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na malaika ni roho safi ambazo zipo chini ya Mungu lakini zina nguvu kuliko wanadamu. Kwa maana hiyo malaika wapo juu ya wanadamu. Malaika wenyewe tunavyosema ni roho tupu, lakini hawana mwili ambao unaweza kuonekana kama sisi tulivyo. Hivyo ndugu msikilizaji, katika somo la kwanza la kitabu cha Kutoka linaonyesha waziwazi kazi ya malaika, ambapo katika hii sura ya kitabu cha Kutoka sura 23 aya 20 hadi 23 tunaona maandalizi ya wana wa Israeli kabla ya kufunga safari. Na hapo tunaona Mwenyezi Mungu akiwapa maagizo hawa wa Israeli. Mungu anawaagiza wana wa Israeli jinsi ambavyo inawapasa kuenenda ili yeye aweze kumtuma malaika wake aende mbele yao na kuwaongoza katika safari yao. Mungu anataka wawe watu wa kushika amri zake, wasivunje maagizo yake. Kwa maana anasema wasipoishika sheria yake na wasipoenda katika amri zake, basi watamtia kasirani malaika, naye malaika atawaadhibu, kwa sababu neno la Mungu li ndani ya malaika huyo. Hivyo Mwenyezi Mungu anawahimiza na anawasisitiza hawa wana wa Israeli kwamba katika safari yao wanapoelekea hiyo nchi ya ahadi, lazima washike kanuni, lazima washike maagano walioweka mbele yake, ili malaika wake awatangulie, ili malaika awalinde, ili malaika awe pamoja nao daima katika safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Lakini Mwenyezi Mungu anawakumbusha vile vile ya kwamba endapo itatokea wakamtia kasirani, wasiposhika sheria zake, wasipokuwa makini kuisikiliza sauti ya malaika ambaye malaika huyu ananena kweli, hivyo wakienda kinyume na ile kweli anayonena malaika kwa ujumbe wa Mungu Baba, basi anasema Atawaadhibu. Watakuwa wamekengeuka mbele yake, na kama wamekengeuka pia malaika huyu anapewa wajibu wa kuwaadhibu wana wa Israeli. Lakini anawapa pia ahadi ya kwamba wakiisikiliza sauti yake kwa makini, wakiishika ile kweli ambaye malaika aliyemtuma kuwaongoza katika safari hii, wakishika kiaminifu, wakishika amri zake na maagano aliyoweka mbele yake, basi Mwenyezi Mungu anaahidi ya kwamba atakuwa mtesi wa watesi wao. Hivyo adui watakaojitokeza mbele yao kwa lengo la kuangamiza, basi huyu malaika aliyowekwa mbele yao atawapigania, atawaokoa katika mikono ya watesaji. Na akisha kufanya hivyo, basi watakuwa huru na atawaongoza daima ili awafikishe kwenye nchi ya ahadi. Na katika somo la Injili tunaona Kristo mwenyewe anatumia mfano wa mtoto mchanga kujibu swali la nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, Yesu anatusisitiza na sisi leo ya kwamba yatupasa kuongoka na kuwa kama watoto wachanga ili kuurithi ufalme wa mbinguni. Kiukweli ni ngumu kuwa kama mtoto mchanga, lakini katika ugumu huo inatulazimu tuige sifa za watoto wachanga, kwa sababu mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku tumekuwa na msemo tukisema mtoto ni malaika. Yawezekana na Kristo Yesu anavyojaribu kutoa fundisho hili, basi anakuwa katika mtazamo huu. Tunapowaiga watoto, tukumbuke ya kwamba watoto wachanga ni wanyenyekevu, na sisi basi ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni lazima tuwe wanyenyekevu. Mioyo yetu isiwe na makuu, wala akili zetu zisiwaze mawazo ya kujikweza. Tusijione ni bora sana, tusijione sisi tunastahili heshima kuliko wengine, bali tujihesabu kuwa sisi si lolote wala si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika unyenyekevu huo, basi Mwenyezi Mungu yeye atatukweza na sisi tutaurithi ufalme wa mbinguni, tutakuwa kama hawa watoto wachanga. Lakini vile vile tukumbuke ya kwamba mtoto mchanga daima ni mtiifu. Katika utiifu huo tunaochukulia kwa mtoto mchanga, na sisi tuangalie katika kuisikiliza sauti ya Mungu. Je, tunaposikia sauti ya Mungu katika maisha yetu tunaitii? Tunapoona Mwenyezi Mungu anatuita na tukaitika, tunakuwa watiifu kwa kile tulichoitiwa? Je, katika ahadi mbalimbali tulizoweka katika kupokea sakramenti na katika kuwatumikia wenzetu, kanisa na kumtumikia Mwenyezi Mungu, ni mara ngapi tumekuwa watii? Hivyo inatubidi tuwe kama hawa watoto wachanga ambao daima huwa ni watiifu kwa walezi wao, wanasikiliza maagizo, wanasikiliza yale wanayofundishwa na walezi wao na wanayatekeleza kadiri ya walivyoelekezwa. Hivyo na sisi lazima tuwe watiifu kwa kuisikiliza sauti ya Mungu, kutenda vile inavyotaka, kushika amri zake, kutimiza kikamilifu maagano ambayo tumeweka mbele yake na kanisa, na vile vile katika kulihudumia kanisa na kuwahudumia wengine kadiri ya vipaji vyetu, kadiri ya ahadi na viapo tulivyoweka kwa jamii zetu. Pia sifa ambayo napenda kutafakari pia kuhusu watoto wachanga ni watu ambao wako tayari kufundishika. Ni watu ambao akili zao zipo tayari kupata maarifa mapya. Na sisi leo tujiulize, tunapopata huu mwaliko wa kuongoka na kuwa kama watoto wachanga, ni mara ngapi tumejishusha ili tuweze kufundishwa yale yaliyo ya Mungu? Je, tumekuwa na kiburi ya kwamba tunajua kila kitu, hatuhitaji tena kufundishwa ili tuwe na maarifa zaidi kuhusu Mwenyezi Mungu? Leo basi tumombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili daima tuwe tayari kujinyenyekeza, tuwe tayari kukaa chini na kufundishwa ili tuyashike mafundisho yake, na hapo tutajenga mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Katika kutekeleza hayo yote, ndipo basi malaika walinzi watakuwa wanatuongoza katika safari yetu ya hapa duniani kuelekea uzima wa milele. Lakini kinyume na hapo, tunapokuwa wakaidi, hatushiki amri za Mwenyezi Mungu, hatushiki maagano tuliyoweka, hatuwi watiifu kwa yale tunayofundishwa, Na tukiwa watu wa kujikweza, basi malaika hatakuwa na nafasi katika maisha yetu, kwa sababu tutaona tunajitosheleza wenyewe kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu angewaagiza malaika wake watulinde. Basi ndugu msikilizaji, kwa wasaa huu na kusihi sana tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili basi kwa ulinzi wa malaika wake aliowaweka, tuombe nguvu ya malaika hao isitoweke daima kwetu, ili tupiganie nyakati zote za maisha yetu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Odrick Ojino wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.